Kwa miaka mingi sana. Narudia kusema tena, nyie wananchi wa Ngorongoro, Loliondo na Ngorongoro kwenyewe huko Kreta na maeneo ya huko ndani, ni kielelezo cha ukandamizaji mkubwa, cha unyanyasaji mkubwa ambayo mmefanyiwa na serikali ya nchi hii kwa miaka mingi sana. Nyie Wamasai, nyie Wamasai, nyie hasa wa Ngorongoro, nyie ndiye mmebeba mzigo karibu wote wa uhifadhi nchi hii. Nyie ndio mmebeba taabu zote, mateso yote, mahangaiko yote yanayotokana na uhifadhi wa wanyamapori nchi hii. Mnanielewa? Wengi hapa sio watu wenye umri mkubwa, hamwezi mkafahamu yaliyotokea miaka ya 50, lakini nina imani mnayafahamu kwa sababu wazee wenu wamewaambia. Hii hifadhi ya Serengeti, hii hifadhi ya Serengeti kama inavyojulikana leo ipo kwa sababu Wamasai walifukuzwa Serengeti. Narudia tena, hii hifadhi ya Serengeti kama tunavyoifahamu leo ipo ilivyo kwa sababu wazee wenu walifukuzwa Serengeti, walifukuzwa huko mbugani. Serengeti nyie mnaita Serengeti, sio? Mnaita Serengeti. Kwa hilo jina Serengeti ni jina la Kimasai kwa sababu ni nchi yenu, kwa sababu yalikuwa maeneo yenu. Mliishi Meru, mliishi Seronera na maeneo mengine, au nakosea? Mwaka 59, mwaka 59 hawa wazee wenu waliokuwa wanaishi huko mbugani Seronera, Meru na maeneo mengine wakafukuzwa, wengine wakaletwa upande huu wa Loliondo, wengine wakapelekwa Ngorongoro, wengine wakasukumizwa kule Endulen. Ngorongoro yenyewe, eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro lilitengenezwa kwa ajili ya kupokea wakimbizi wa Kimasai waliofukuzwa Meru, waliofukuzwa Seronera na maeneo mengine. Kwa hizi hifadhi mbili hizi zimetokana na Wamasai kunyang'anywa maeneo yao, zimetokana na Wamasai kunyang'anywa nchi yao, kuzuiliwa kutumia rasilimali ambazo mmekuwa mkizitumia kwa karne na karne. Mnanielewa? Hiyo ndio historia ya kuanzishwa kwa hifadhi hii. Mnanifahamu? Sasa sio hifadhi hizi mbili peke yake. Mnafahamu Tarangire, hifadhi ya Tarangire ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Hifadhi ya Ziwa Manyara ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Mkomazi ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Maeneo mengine mengi ambayo yametengwa kama mapori ya kuwindiwa na wazungu ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Kwa nyie mmebeba taabu zote za uhifadhi kwa sababu ni maeneo yenu ndio yamechukuliwa kwa nguvu na kugeuzwa kuwa nanifanyaje? Wanataka kuleta maneno hapa, hatutawaruhusu. Fundi mitambo usilete maneno. Sasa ndugu zangu, Maeneo yote ya hifadhi yaliyo mengi ya hifadhi za Tanzania leo ni maeneo ya Wamasai. Hizo nilizozitaja ni baadhi. Mnanifahamu? Wanaposema kwamba Wamasai ndio wamebeba mzigo wa uhifadhi katika nchi hii, maana yake ndio hiyo. Taabu zote zimekuwa zenu. Mnanielewa? Mateso yote yamekuwa yenu na hayaelekei kupungua, yanaongezeka. Haya mateso ya miaka 60 hayaelekei kuisha wala kupungua, bali yanaongezeka. Kilio kikubwa cha sasa ni kwamba hata maeneo ambayo yalikuwa yako nje ya hifadhi, yako nje ya mipaka ya Serengeti, yamefanywa ya hifadhi. Leo wakati nakuja hapa, nimeonyeshwa mpaka wa hifadhi wa Serengeti ulivyokuwa mwaka 59 wakati hifadhi ya Serengeti inaanzishwa. Ukisimama pale penye geti la lile geti la Pololeti pale, lile geti la Pololeti ambalo wameliweka juzi, sio ambalo limesababisha hii balaa ya sasa. Kuanzia hapo kwenye hilo geti mpaka mpaka halali wa hifadhi ya Serengeti ni kilomita 15. Wamesogeza mpaka kwa kilomita 15. Maana yake wamechukua maeneo yenu kwa umbali wa kilomita 15. Hiyo inayoitwa Pololeti Game Reserve imechukua, mnafahamu, zaidi ya kilomita za mraba 1500 na ushee. Zote ni ardhi za Wamasai. 59 walichukua Serengeti yote. Sasa hawaridhiki, wanataka kuchukua na hilo. Tukiwaruhusu wachukue na Pololeti, watakuja mpaka Waso. Mnanifahamu? Tukiwaruhusu waendelee hivyo wanavyoendelea, watakuja mpaka Waso, wataenda kila mahali. Mnanifahamu? Maeneo yote yenye utajiri wa wanyama wanayataka. Na bahati mbaya, ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tuna rais ambaye anasema waziwazi kwamba Wamasai waondolewe. Hii ya sasa, hii ya hawa Waarabu kuchukua hii Pololeti ni ya Samia mwenyewe, ameisema hadharani. Hawa waliomtangulia walikuwa hawasemi hadharani, walikuwa wanajificha ficha huko kwenye vikao. Samia anasema hadharani kwamba Wamasai na mifugo yao inaharibu mazingira. Humo ndani kwenye hifadhi kuna nyumbu zaidi ya milioni 2. Kuna nyumbu zaidi ya milioni 2. Mimi sidhani kama kuna ng'ombe wa Masai wanafika 500,000. Sidhani kama wanafika. Nyumbu milioni 2 hawaharibu mazingira, ila ng'ombe wasiofika 500,000 wa Masai ndio wanaharibu mazingira. Inaingia akilini hiyo? Miguu ya ng'ombe inatofautiana na kiasi gani na miguu ya nyati? Ya nyati ni mikubwa kidogo. Kwa hiyo kama ni kukanyaga na kuharibu, nyati ni waharibifu zaidi kuliko ng'ombe. Tembo wanavunja miti, au nakosea? Inakuwaje ni ng'ombe tu na mbuzi wenu na kondoo wenu na punda wenu ndio wanaharibu mazingira? Inaingiaje akilini? Ni vihoja vya hovyo, vihoja vya hovyo ambavyo lengo lake ni kuwanyang'anyeni ardhi zenu, wazigawe kwa wageni, wajenge mahoteli kama ambavyo wamefanya mbugani. Mnanipata?
Wanataka muwaondoe, wawaondoeni nyie ili wapeane haya maeneo. Hawa Waarabu wamekuwepo hapa miaka 30 sasa, hauna kosea. Au huyu Mwarabu wa nani? Huyu Otelo yuko tangu mwaka 93. Mwinyi alikuwa rais. Mwinyi ndiye aliyemkaribisha. Kama mlikuwa hamfahamu, mfahamu. Huu ni mwaka wa 30. Wamesomba wanyama Loliondo na Ngorongoro kwa miaka 30. Leo ukienda Uarabuni kwenye hizo falme hizo waliopewa bandari zetu, by the way, ukienda kwa, unaelewa? Miaka 30. Sasa wanataka wawaondoeni nyie kabisa ili waendelee kuchukua wanyama kupeleka kwao. Sasa hivi wanatangazia dunia, wanatangazia wazungu na watalii wa duniani huko, wanawaambia ukitaka kuona Afrika bila kwenda Afrika, njoo Sharjah. Ukitaka kuona Afrika bila kwenda Afrika, njoo kwetu, kwa sababu wamechukua wanyama wote huku Ngorongoro na Loliondo. Sasa wanataka muondoke kabisa ili wachukue kila kitu bila kuonekana. Na wanafanya hivi kwa sababu serikali ya CCM inawaruhusu. Mwarabu anaweza kuja hapa akakaa miaka 30, akachukua wanyama kwa miaka 30 bila idhini ya serikali. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa serikali ndio inawaruhusu kufanya mambo haya. Serikali ndio inawaruhusu, inawalinda. Mkipiga kelele nyie mnaletewa jeshi sasa hivi. Mkisema Waarabu wanaiba wanyama wetu, mtaletewa jeshi. Miaka 30. Sasa wanataka kuwaondoeni kabisa. Sasa hoja ni hiyo, mnakubali kuondoka au mmalizane na CCM? CCM ndio inayowalinda. CCM na serikali yake ndio inayowalinda. Rais ni wa CCM, wabunge ni wa CCM, ma-DC wa CCM, mkuu wa mkoa wa CCM, mapolisi na CCM. Wewe unaponea wapi? Wanafanya njama, wanakamata mifugo yenu, wanakupeleka mahakamani. Hakimu ni CCM. Unapigwa faini kichwa cha ng'ombe kimoja 100,000. Hujaua mji, hujaua boma. Hiyo hela mnaipata wapi nyie? Kwa hiyo, na haya yanafanyika, CCM ina uongozi kila mahali, kuanzia kitongoji mpaka rais, na hakuna anayesema. Mnauawa hapa, pigwa risasi. Kuna watu wamekufa hapa, sio? Na wasingizia. Kuna watu wameuawa hapa, kuna watu wamejeruhiwa hapa, kuna watu wamefilisiwa hapa, kuna watu wamekimbia, wanasema turudi. Wamegundua wamedanganywa na kina Majaliwa na kina Samia, wanataka kurudi. Sasa nimekaa miaka 5 na Teleli bungeni, namuuliza Teleli, wewe kwa nini huzungumzi matatizo ya wafugaji wananchi wa Ngorongoro huku?
Ndiko kumekuwa ni angamizo la Wamasai, la wafugaji. Mnanielewa? Angamizi la nani? La wafugaji. Sasa mimi sijawahi kunyamaza na sitanyamaza. La, watalii wamepungua Kenya. Kenya inaingiza watalii mara tatu ya Tanzania, wakati Serengeti yetu ni kubwa kuliko Masai Mara. Utalii haujaathirika, mazingira hayajaathirika, lakini mauaji ya wananchi na tabu kwa wananchi imekwisha. Mnanifahamu? Maana yake ni nini kuwapa mfano wa Kenya? Na sisi vile vile tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Kwa maoni yangu mimi, ndugu zangu, namna pekee ya kuondoa hii vita kati ya wafugaji wa Kimasai na hii serikali ni kufanya hivyo walivyofanya Wakenya. Hizi hifadhi zisimamiwe na mamlaka ya wananchi wa maeneo husika. Wakisimamia watu wa hapa, hawatawaueni, hawatawafilisi. Wanaowafilisi ni watu wa kuja wasiokuwa na uchungu wowote na nyie. Mnanifahamu? Mali hizi zisimamiwe na wananchi kwa kutumia mamlaka zao za kuchagua. Pili, faida inayotokana na hizi mali iwasaidieni nyie kwanza. Huo sio ubaguzi, kwa sababu ni maeneo yenu yaliyochukuliwa, sio? Unakuwaje ubaguzi? Kama faida, kwa sababu tumenyang'anywa maeneo, faida inapatikana, tupate sisi kwanza, kwa sababu ndio tunaobeba matatizo ya hizi hifadhi. Mnanifahamu? Hilo la pili. Na la tatu, ili hizi hifadhi ziendelee kuwepo inapobidi. Ukivuruga, ukiharibu uchumi wa wafugaji, unawageuza kuwa maadui wa wanyamapori. Mnanielewa? Kenya ilifikia mahali watu walisema, hivi tunataabishwa kwa nini? Hivi taabu zote hizi ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wanyamapori, sio? Kwa wanyamapori wakiisha, hawa watu wanaokuja kwa ajili ya kuchuma tu wataondoka, wataacha kutusumbua. Watu wakaanza kuweka sumu kwenye mabwawa ya kunyweshea wanyamapori. Ndivyo ilivyokuwa Kenya. Watu walichoka. Mnataka hii serikali inataka na nyie mchoke, muanze kuweka sumu kwenye mabwawa wanakokunywa hao wanyamapori. Ndivyo wanavyotaka. Hatutaki tufike huko, hatutaki kufika huko. Nyie mliotumwa kuja kusikiliza, nyie mapolisi polisi, mkawaambie hatutaki tuwasukume Wamasai wafikie hatua ya Wamasai wa Kenya. Namna ya kuzuia hayo, hakikisheni wakati wa kiangazi kunapokuwa na shida ya majani, hakikisheni watu wanarudi kwenda kuchunga mbugani ili mifugo yao ipone. Na hili ni pamoja na kurudisha mipaka ya Serengeti ilipokuwa mwaka 59. Inajulikana kwa sababu inajulikana hiyo mipaka kwa sababu iliwekwa kwenye sheria yenyewe ya hifadhi. Serengeti ilikuwa hifadhi ya kwanza kuanzishwa nchi hii. Mipaka yake imetajwa kwenye sheria. Tunaifahamu. Tunaifahamu mipaka ya 59, tunafahamu mipaka ya sasa ni ya uongo. Mipaka ya sasa ni ubadhirifu. Kwa mipaka ya Serengeti irudishwe ilipokuwa mwaka 59. Wananchi warudishiwe maeneo yao walioyanyang'anywa tangu kipindi hiki. Mnanifahamu? Ukifanya hivyo, uchumi wa kifugaji utasimama. Uchumi wa kifugaji ukisimama, wanyamapori watakuwa salama.
Ndugu zangu, mimi nimesoma sana haya mambo ya hii migogoro ya Wamasai na hifadhi. Imeandikwa, imefanyiwa utafiti sana na wataalamu mbalimbali. Hii Ngorongoro yenu imetafitiwa sana. Ni wale waliouliza swali na Wamasai wenyewe ndio shida. Kwa nini wanyamapori wapo kwenye maeneo ya Wamasai peke yake? Hao watafiti wakafuatilia wakagundua kwamba Wamasai hawana shida na wanyamapori. Wamasai wenye mifugo hawana shida na wanyamapori. Hawawindi, hamli nyama ya porini, mnawinda nyie? Hamwindi. Wapo wanyamapori huku kwa sababu hiyo. Nyie na mifugo yenu, wanyama inachangia majani sawa, lakini hamuwindi. Maeneo mengine ya watu wasiofuga wamewinda wanyama kila mahali, wamewamaliza, wamebaki kwenu kwa sababu nyie hamna shida na wanyamapori. Ukiharibu sasa uchumi wa wafugaji, nyie ni wala nyama, mtajifunza kula nyama ya porini, mtaanza kuwinda, alafu wataweza kulinda hiyo nani, wataleta askari laki ngapi? Askari wenyewe hao ndio wawindaji wakubwa, kwa sababu hawatoki Umasaini. Mnafikiri hatufahamu? Kwa nani aliyemaliza faru wa hapa? Si kina Mekacha? Yule alikuwa nani mhifadhi Ngorongoro? Mekacha. Nani asiyejua? Wakuletwa hawa hawana uchungu na chochote, wanajia mishahara tu. Wenye uchungu na nchi hii ni nyie. Mnanifahamu? Kwa inabidi yote haya niliyoyasema yanawezekana, lakini inabidi tumalizane na nini? Na CCM. Nani miongoni mwenu? Na mimi nasema, nauliza tu kwa nia njema, nani miongoni mwenu anaamini kwamba CCM ikiendelea kuwa madarakani nyie mtapata nafuu? Mwanachama gani wa CCM wa Waso hii, wa Loliondo hii anayeamini hivi? Na mimi nazungumza na madiwani wenu wote, wanasema sisi hii CCM inatuangamiza. Hata mbunge wenu amepata kauli, au nakosea? Na hawampendi kweli sasa hivi, au nakosea? Wenye viti wa vijiji na madiwani si ndio walioshtakiwa kwa mauaji mwaka jana? Kwa sababu wameanza kupata kauli. Sasa wajibu wetu ni kuwasaidia hawa viongozi, kuwaambia achaneni na CCM. Mkiachana na CCM bado mvua itanyesha tu. Mvua haitaacha kunyesha eti kwa sababu tumeachana na CCM. Mvua haitaacha, Mwenyezi Mungu hataacha kuleta mvua kwa sababu tumeikataa CCM. Mvua itanyesha na pengine maisha yetu yatapata afadhali, kwa sababu tutakuwa na watu wa kutupigania, tutakuwa na watu wa kutusemea. Mnanifahamu? Sasa hivi hakuna. Wajibu wetu ni kumalizana na CCM. Tukimalizana na CCM tutamaliza haya matatizo ya uhifadhi. Mimi nawaambieni, na mimi sitaki kuwadanganya chochote, nawaambieni tunaweza tukarudisha mipaka ya Serengeti ilikokuwa. Mnanifahamu? Inawezekana. Inawezekana kuruhusu wafugaji wakaingia kwenye hifadhi, hata kwenye hiyo mipaka ya 59 wakaingia huko wakalisha mifugo, wakonyesha mifugo kama inavyofanyika Kenya. Inawezekana, lakini yote hiyo inahitaji tumalizane na CCM. Tusipomalizana na CCM tumekwisha. Mnafikiri wataishia huko Pololeti? Mnafikiri wakitoka watasubiri miaka miwili mitatu, Wataanza kuwaambia Ololosokwan niondokeni. Watawaletea majeshi, watawaletea kila aina ya ufidhuli, watawaambia ondokeni, mnaharibu mazingira. Wakimaliza Ololosokwan watakuja mpaka Waso, watawaambieni ondokeni. Mnanifahamu? Huyu anayesema Wamasai waondoke wanaharibu mazingira, yeye anawapa wazungu maeneo ya hifadhi, anawapa Waarabu maeneo ya hifadhi, anawapa Waarabu maeneo ya hifadhi za misitu ya misitu yetu. Anawaambia ni nyie ni waharibifu, ili alete wageni. Anataka kuondoa watu Ngorongoro ili walete watu wao waje wajenge mahoteli kwenye maeneo ya wananchi, watengeneze pesa. Nyie kama mtafia huko Handeni, shauri zenu. Nani anataka maneno hayo? Nani anataka maneno hayo nyie watu? Kwa hiyo kama hatuyataki, tumalizane na CCM. Mwaka ujao kwenye vijiji, mimi nitakuja hapa, nitakuja na waambieni hadharani, nitakuja na nitakuja kwenye kampeni za uchaguzi wa vijiji. Nataka CCM asibaki hata mmoja Umasaini, asibaki hata mmoja. Mnanielewa? Mkiwabakisha nitajua kwamba kumbe mnayapenda haya yanayowatokeeni. Watakuja mwaka ujao, tuombe uzima, na lengo liwe kuwamaliza CCM kila mahali. Nimetoka Usukumani, nimetoka kanda hiyo ya upande wa magharibi wa Serengeti, mikoa ya Shinyanga, Simiyu, mkoa wa Mara. Vita ni hii hii, vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Tumekwenda kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Katavi, Tabora, kuna hifadhi kule. Katavi yenyewe ni hifadhi, Kigosi ni hifadhi, Ugala. Vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Wananchi wanauawa kila mahali penye hifadhi. Tumekwenda kanda ya Victoria, Kagera, Geita na Mwanza. Vita ni hii hii dhidi ya wananchi. Hii CCM tukiiachia itaangamiza wananchi wanaoishi maeneo ya karibu na hifadhi. Ili tusiangamie, inabidi tumalizane na CCM. Mnanifahamu? Mnanifahamu ndugu zangu wa Waso? Nani ana kadi ya CCM hapa? Au mnaogopa kuzionyesha? Kwa sababu jana mapolisi na watu wao wamepita kila mahali, wanawaambieni msiende kwenye mkutano. Wanakuja usiku kwa nini? Kwa nini wanajiibia? Wanaogopa kufanya mkutano wa hadhara kwa nini? Kwa sababu wanajua mambo yanayowafanya ni dhuluma tupu. Ndio maana hawezi wakasimama mbele za wananchi na kuwaambia mnayowaambieni nie. Sasa tunahitaji kumalizana nao. Tuna miaka miwili ya kumalizana nao. Mwaka ujao 2024, ama zao ama zao ama zetu. Tukiwashindwa tumekwisha. Na hao wengine hawa mapolisi na hata wao wako salama sana. Wanawaoneeni nyie kwa sababu na wao wanaonewa. Hawa polisi wanapiga watu hapa, akistaafu kama amefanya kazi miaka 30 anapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Miaka 20 mingine inakwenda na maji. Wanakuja wanawapiga hapa, wanajifanya wanaipenda CCM. Wanaiba kura kwa niaba ya CCM. Nyie maaskari nyie, kuna siku utastaafu alafu ndio utajua. Na nifahamu hata waalimu Hao walioandika barua ya kulialia, nani anayesimamia chaguzi wanakoiba chaguzi kama sio walimu? Wanaiba uchaguzi, wanasaidia CCM kuiba uchaguzi. Alafu CCM ikishaingia madarakani, wa kwanza kushughulikiwa ni walimu, watumishi. Hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Wote tuna maslahi ya kuiangamiza CCM hapa ili tuwe salama. Kwa ndugu zangu, mimi nimemaliza. Ujumbe wangu kwenu ni huo, ili tubaki kwenye hii ardhi yetu, ili tubaki kwenye hii ardhi ya babu zetu na ardhi ya babu zao, nahitaji kumalizana na CCM ili turudishe mali zetu zilizochukuliwa na hao Waarabu kwa sababu ya amri ya huyu rais, huyu mama. Inabidi tumalizane na CCM ili hii tabu ya uhifadhi tuimalize, inabidi tumalizane na CCM. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutaonana mwaka ujao, nakuja kwenye kampeni. Sawa sawa? Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Jamani, ile ripoti wale vijana wako wapi? Njoni mara moja mkabidhi mheshimiwa ripoti yake. Dakika moja tu kabla.